Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zailisa. Tuko hapa na mwanadada Zailisa. Kuna hii video bwana ya Zailisa akiwa hapa anatoka mjengoni, yupo kwenye harakati zake za hapa na pale. Na watu hapa bwana wamekuja na kuanza kuizungumzia sana hii video mwanadada Zailisa, jinsi ambavyo kwa sasa kiukweli maisha yake yanamwendea safi na Haji Manara kule hali yake watu wanasema ni mbaya, lakini Zailisa yeye kwa upande wake mambo yako bulbul. Na hapa bwana huyu hapa akaja akasema kwani jamani ana mimba? Huyu akaja akasema kwamba kwani kitambi ni kinawasha. Yeye akasema kwamba kwani yeye ni wa kwanza jamani kuachana naye. Anasema kwamba hamna jipya chini ya jua, kwa sababu kwamba huyu demu ni wa kawaida sana, tena ashukuru Mungu maana alikuwa ana kwamba tena amshukuru Mungu alimpata Manara, maana alikuwa anampamba. Huyu akaja akasema sijui roho yangu mbaya au vipi, ila Zai amenikalia kushoto sana isee. Kwa sababu kwamba mbona kama kaachwa na mimba au macho yangu yana makengeza. Watu wanasema design kama na mimba. Kwa sababu kwamba siamini tu hilo tumbo halina nida. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi kila anachokifanya ataona yupo sahihi, lakini baadaye ndo majuto, alafu muda utakuwa umeenda. Huyu akaja akasema kwamba sasa mimba ya Manara anaipeleka wapi? Huyu akasema kwamba uzuri wa kupeleka ndoani tabia zitakurudisha mtaani. Huyu kwamba uzuri utaupeleka ndoani, tabia zitakurudisha mtaani. Okay. Haya bwana.